Salamu wapendwa, hapo mko poa na mnaendelea vizuri. Karibu jikoni tuandae pilau. Nimetumia mchele wa kienyeji pamoja na kuku wa broiler, hizi drumstick. Ni tamu sana, ni nzuri na ni rahisi kuandaa. Chukua sufuria yako, injika jikoni, weka mafuta, yakipata moto vizuri, weka kitunguu maji. Mimi huwa napenda kuacha kilainike tu, ila kama unapenda kiwe cha brown na pilau iwe nyeusi, basi wacha iwe ya brown. Kikilainika vizuri utaweka kitunguu thomu, nacho pika vizuri kama hivyo. Kisha kaangika utaweka pilau masala, utaweka binzari nyembamba, utaweka pia na iliki, lakini iliki sio lazima, mimi huwa napenda tu harufu yake. Utakaanga vizuri. Baada ya hapo utachukua zile drumstick zako kama hivyo, weka katika ule mchanganyiko wa viungo. Baada ya hapo utakuwa kama unazikaanga ili ile ngozi yake ya juu iwe firm, ikae vizuri. Utakaanga kama hivyo, utachanganya vichanganyikane vizuri, zile drumstick zikaangike kama unavyoona hapo kwenye video. Baada ya hapo sasa ndipo unapoanza kuwakera. Utaongeza nyanya kama moja au nusu. Nyanya inasaidia pilau inakuwa ina ladha tofauti kabisa. Utaweka na chumvi, kisha funika. Acha nyanya zako zilainike kama unavyoona hapo katika video. Na hii process pia inasaidia pia kwa sababu kuku wa broiler huwa anakuwa mlaini mteketeke. Kwa hiyo ukiacha akakaangika vizuri kidogo anakaa vizuri zaidi kwenye pilau. Baada ya hapo kama una green paste utaweka. Sasa itategemeana na green paste yako umeitengeneza vipi, lakini ukitengeneza vizuri ni nzuri sana ukiitumia katika pilau. Ule mchanganyiko wako ukikaa sawa kama hivyo ukakaangika vizuri, basi utaongeza mchele. Huu ni mchele wa kienyeji wa Mbeya. Utaweka vizuri kama hivyo. Baada ya hapo nao pia utaukaanga pamoja na ule mchanganyiko wako vizuri mpaka uone umekaangika vizuri, umekolea mafuta kama unavyoona ninaofanya hapo katika video. Baada ya hapo mchele wako ukishakaangika vizuri utaongeza maji. Hakikisha maji unaweka wastani kidogo sana, labda tu kama unapenda pilau yako iwe teketeke na isiwe kavu au isiwe imekauka sana. Maji yako yakishakauka kama hivyo, utapindua kidogo kiasi tu, usigeuze sana kwa sababu huu mchele ni tofauti na basmati. Pindua kiasi. Baada ya hapo unaweza ukapambia. Mimi huwa ninapenda kuweka zabibu, niliweka zabibu za brown kama hivyo, na wengine pia wanapenda kuweka asali, ila kama una asali unaweka, au kama una zabibu unaweka kama hivyo. Kisha nikaweka tena green paste. Baada ya hapo punguza moto kabisa, upambie kwa makaa au na parchment paper. Baada ya kama dakika 10 chakula chako kitakuwa kiko tayari kama hivyo. Utakipindua tena kiasi au kukigeuza. Baada ya hapo zima jiko lako na kifunike kama dakika 5 hivi ili kitulizane. Kama unapenda hii recipe usisite kujaribu, ni pilau ambayo ni simple na ni tamu sana. Pia mpendwa, usisahau kulike, kushare na wapendao, kucomment kama una swali lolote nitakujibu, niko hapa kwa ajili hiyo. Na kubwa kuliko yote, ninaomba usiache kusubscribe kwa recipe nyingine nyingi ambazo zinazokuja. Kwa hiyo sisi tuliserve kama hivyo, tukanywa pamoja na juice ya ubuyu. Mpaka wakati mwingine wapendwa, ninawapenda sana na shukrani kwa support yenu. Asante.